Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa neema yako uliyotupatia siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana Yesu, karibu kajidhihirishe katikati yetu. Karibu Bwana Yesu Kristo ukatuhudumie. Karibu Bwana Yesu Kristo ukaseme nasi siku ya leo. Karibu Roho Mtakatifu katufundishe. Tufundishe kuyatenda mapenzi yako. Tufundishe kuyatenda mapenzi yako. Tufundishe kuishi maisha matakatifu Bwana Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Watu wa Mungu, hii ni sehemu ya 7 ya somo tuliolianza ambalo linaitwa Ubatili Mtupu. Ubatili mtupu. Mambo yote ya kidunia ni ubatili na kujilisha upepo. Ubatili mtupu, ubatili mtupu. Mambo yote ya kidunia ni ubatili na kujilisha upepo. Mungu akubariki ambaye umefuatilia tangu mwanzo wa somo hili mpaka sehemu ya 7, ambapo tunaenda sasa kuelezea pia katika hii sehemu ya 7 ili tuweze kukamilisha kipindi chetu hiki. Ninaomba uweze kuambatana nasi katika hii sehemu ya 7 vizuri, na Mungu atakufundisha mambo mengi sana. Mungu akubariki sana. Basi twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Mhubiri sura ile ya 12 na mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakayosema mimi sina furaha katika hiyo. Amina. Watu wa Mungu, bado tunaendelea na somo lile lile la ubatili. Ubatili mtupu, ubatili mtupu. Mambo yote ya kidunia ni ubatili na kujilisha upepo. Hapa Biblia inatuambia kwamba inakupasa umkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Ndugu yangu, siku za ujana ndiyo muda wa kumtafuta Mungu. Kwa nini Mungu anajishughulisha na vijana? Cha kwanza, vijana wana nguvu. Sasa watu wengi wanafikiri nguvu zinazozungumziwa ni nguvu za kimwili. Sio za kimwili, za kiroho. Biblia inasema nawaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu, mmemshinda yule mwovu. Na mimi sasa nikuulize, je, nguvu za kimwili zinaweza zikamshinda shetani yule mwovu? Hapana. Nguvu za kiroho ndizo zinazomshinda yule mwovu. Sasa kijana ni mtu ambaye ana uwezo wa kumtumikia Mungu kwa nguvu zote kweli, za kimwili na za kiroho pia. Kwa hiyo unafahamu pia ili mtu awe imara pia rohoni lazima kuwepo na muda wa kusoma neno la Mungu sana, muda wa kuomba sana, muda wa kufunga sana. Sasa hebu nikuulize, utakapokuwa mzee utaweza kusoma neno la Mungu muda mrefu? Macho yameshakuwa na shida, masikio yameshakuwa na shida. Utaweza kufunga muda mrefu? Utaweza kukesha muda mrefu? Sasa ndio maana Mungu anajihusisha na vijana. Vijana wana nguvu zote kweli, za kimwili na za kiroho. Sasa wale ambao wanazitumia nguvu zao za kimwili vibaya ndio wanaopotea. Mtu anazitumia, yani nguvu, Mungu amekupa nguvu ili uzitumie kumtumikia, halafu nenda kuzitumia kwenye ulevi, kwenye uzinzi, kwenye kuua watu, kwenye kukaba watu, kwenye kunyang'anya watu mali. Nani kakudanganya? Nani kakudanganya? Tumia nguvu zako kumtumikia Mungu. Tumia nguvu zako muda mwingi sana kusoma neno la Mungu ili upate nguvu za kiroho, umshinde yule mwovu, kama ilivyoandikwa kwenye Biblia. Nimeandikia nyinyi vijana Kwa sababu mna nguvu, mmemshinda yule mwovu. Tumia nguvu zako kusoma neno la Mungu sana ili lijae ndani. Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako Bwana ili nisije nikakutenda dhambi. Kama hutaki kutenda dhambi, weka neno la Mungu lijae kwa wingi ndani ya moyo wako, hautatenda dhambi. Ila kama ndani ya moyo wako kuna siasa, kuna mambo ya kidunia, kuna miziki ya kidunia, kuna tamthilia, kuna season, filamu za kila aina, shetani atakuteka nyara sana. Ndugu yangu, mambo ya kidunia kama nilivyoelezea mara ya kwanza, chukia kuwa na mambo ya kidunia kwenye mwili wako na kwenye nafsi yako na kwenye moyo wako na kwenye roho yako. Kitu chochote ambacho umekitanguliza ndani ya moyo wako kuliko Mungu, hiyo ni sanamu kwako. Yaani kwa mfano, watu wengi sana kama nilivyoelezea muda ule, wanashabikia sana mipira. Yuko tayari kutofanya chochote ili angalie tule mpira. Hiyo ni sanamu kwako, kifu naenda jehanamu. Kushabikia mpira ni dhambi, ni ibada ya sanamu. Kuangalia tamthilia usiku mzima tu naangalia tamthilia, huwezi hata kusoma neno. TV, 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 tamthilia, tamthilia, utakufa, utaenda jehanamu. Season za Kichina, za Kihindi, za Kinigeria na season nyingine zote za Kikorea, season yoyote ile ni za kipepo, jitenge nazo. Tamthilia za kipepo, season za kipepo, mpaka filamu ya Yesu ni ya kipepo. Yule mwigizaji yule anaigiza Yesu anawekwa msalabani, sijui nini. Hakuna kitu kama hicho. Yesu yuko katika roho na kweli. Biblia inasema wamwabuduo Yesu, wamwabuduo halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yesu hayuko kwenye filamu. Yule ni mtu tu aliigiza. Sasa mbaya kabisa, watu wameanza na kumwabudu, wanamsujudia, wengine wamechora piga picha zake ukutani kila mahali, makanisani wanapiga magoti, wanamsujudia Yesu wa kuchongwa kwenye sanamu, wanamsujudia Maria, wanachonga rozari, chonga watakatifu, chonga malaika, wanaweka mle makerubi, chonga sanamu za kuchonga, sanamu za kuyeyusha, sanamu za kuchora, zote ni machukizo, ni ibada ya sanamu, hazifai. Ibada ya sanamu, ibada ya sanamu, ibada ya sanamu. Geuka, kumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, kabla haijakaribia miaka utakayosema mimi sina furaha katika hiyo. Yaani itafikia kipindi utasema sina furaha tena katika uzinzi huu, sina furaha. Utasema hivyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu badala ya mvua. Yaani hii jua na mwezi hazijatiwa giza, yani ni siku ya hukumu, siku ya mwisho, yani siku ya mwisho jua hili halitatoa mwanga tena, nyota hazitatoa mwanga, mwezi hautatoa mwanga, itatiwa giza. Mwezi utakuwa mwekundu sana. Biblia inasema ishara ya kuja kwake Yesu hiyo. Kiona jua limekuwa jeusi, mwezi umekuwa mwekundu, hapo Yesu ameshafika. Yesu anakuja. Na hapo ndipo itakuwa ni kilio na kusaga meno. Kilio na kusaga meno kwa waliokaa katika dhambi, kwa sababu ukishaona alama hiyo tu, kama hujatubu ndio imetoka, huwezi kutubu tena. Sababu Yesu akija akachukua na kanisa lake, kaondoka nalo. Akishaondoka nalo kanisa lake, basi kinachofuata ni dhiki kuu. Baada ya dhiki kuu, jua linatiwa giza. Yaani utasaga meno ndugu yangu. Sasa jua limetiwa giza, maanake neema imeondoka. Jua la haki ni Yesu. Jua la haki ni Yesu. Neema imeondoka. Muda huo utalia na kusaga meno, utasema sina furaha tena, sababu uzinzi hautafanyika. Yani kila kitu utakichukia.
Yaani sasa hivi tunakwambia ujitenge na filamu za kidunia, ujitenge na mambo ya kipepo, ujitenge na masizo nayo ya kipepo. Unaona kama tunakusonga sana, lakini siku hiyo utayaacha mwenyewe, wala hakuna atakayekwambia yaache. Sababu utaona hayana faida. Utasema sina furaha katika haya. Siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojiinamisha, na wasagao kukoma kwa sababu ni haba, na hao wachunguliwa madirishani kutiwa giza, na milango kufungwa katika njia kuu, sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kusituka kwa sauti ya ndege, na binti za kuimba watapunguzwa. Yaani sauti ya ndege, yaani kama yule mtu ambaye yuko kwenye hatari kubwa mno, yani anaogopa, yuko kwenye utisho, yuko kwenye msitu mnene, akitokea hata ndege akatoa sauti kidogo, yani atatetemeka. Tisho mkubwa mno. Sasa kipindi hicho utaogopa na wala hakuna atakaye kusaidia. Neema ambayo tunayo sasa hivi ya Yesu, ambayo neema inatusaidia kuokoka, watu wanaipuzia, wanaona haifai, lakini siku hiyo wataitafuta hawataipata, itakuwa imeshaondoka. Watu watatafuta makanisa hawatayaona tena. Kanisa sio jengo, kanisa ni watu waliookoka wanaompenda Yesu, watu waliokubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hilo ndo kanisa hai la Yesu, ndio litakalo kuja kuchukuliwa. Sasa kipindi hicho inawezekana hauendi kanisani, unafanya kazi mpaka Jumapili. Siku hizo utaenda kanisani, utakuta kila kitu kipo, jengo lipo, viti vipo, spika zipo, madhabahu ile madhabahu inaonekana kwa macho ya damu na nyama ipo, lakini watu wa kweli wa Mungu wa kweli wameshaondoka. Utapiga magoti, utaliangalia hii Biblia hii. Biblia ni pumzi ya Mungu. Sijui kama nafikiri kwamba labda Biblia ni hizi karatasi. Sio hizi karatasi. Biblia ni pumzi ya Mungu. Sasa Yesu akija kuchukua kanisa lake, ile pumzi ya uhai itaondoka. Sasa ile Biblia utaliona, utaichukua wala utalielewa. Utatafuta mchungaji hayupo, ameshaondoka. Ameshaenda mbinguni. Hatari sana. Geuka ndugu yangu. Naam. Wataogopa kilichoinuka na vitisho vitakuwapo njiani. Na mlozi utachanua maua, na panzi atakuwa ni mzigo mzito, na pilipili hoho itapasuka. Maana mtu aiendea nyumba yake ya milele, nao waombolezao wazunguka njiani, kabla haija katika kamba ya fedha, au kuvunjika bakuli la dhahabu, au mtungi kuvunjika kisimani, au gurudumu kuvunjika birikani. Yaani kamba ya fedha itakatika, yaani fedha, mali zote, yani hakutakuwepo na msaada juu ya mambo hayo. Mtu akifa, fedha haziwezi kumsaidia. Mtu eti anunue uhai, haijawahi kutokea. Watu wote wanakufa, hata ingekuwa tajiri kiasi gani, kamba ya fedha inakatika. Kamba ya fedha inakatika, bakuli la fedha linavunjika. Bakuli la dhahabu linavunjika. Yaani hakuna ujanja. Siku hiyo fedha hazitakusaidia, mali hazitakusaidia, majumba hayatakusaidia, nguo hazitakusaidia, mke hatakusaidia, watoto hatakusaidia. Hakuna. Mtu eti anazuia kwenda kanisani kwa sababu ya wazazi wake wamemzuia, ndugu amemzuia, mke amemzuia, mume amemzuia. Hawatakusaidia hao tena. Bakuli la fedha itakatika. Mrudie Mungu ndugu yangu, mrudie Mungu. Nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Mhubiri asema ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Walakini kwa sababu huyo mhubiri alikuwa na hekima, aliendelea kuwafundisha watu maarifa. Naam, akatafuta, naam, akatafakari, akatafuta tafuta, akatunga mithali nyingi. Huyo mhubiri akatafuta tafuta ili apate kuona maneno yapendezayo Na yale yaliyoandikwa kwa unyofu, yaani maneno ya kweli. Maneno yao wenye hekima huwa mfano wa michokoo, na kama misumari iliyogongomewa sana, ndivyo yalivyo maneno yao walio wakuu wa makusanyiko, ambayo yatoka kwa mchungaji mmoja. Tena zaidi ya hayo, mwanangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi, na kusoma sana huchosha mwili. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndivyo impasavyo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Kwa hiyo ya kupasa umrudie Mungu, ndugu yangu. Tusome Mathayo 6:24. Mathayo 6:24. Mathayo 6:24. Imeandikwa, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Huwezi kumtumikia Mungu na mali. Hii inaonyesha kwamba watu haijalishi wana ufahari kiasi gani, wana nguvu kiasi gani, wana fedha kiasi gani, huwezi kumtumikia Mungu na mali. Mali ni za kipepo. Pepo la mali ndio linaloleta mali. Mtu ambaye ana mali za kimungu utamjua tu, na mtu mwenye mali za kipepo utamjua tu. Huwezi kutumikia Mungu na mali. Mali za kipepo zina masharti. Mungu akubariki sana. Somo letu la siku ya leo limeishia hapa. Nikuombee sasa ili maisha yako yaendelee vizuri. Na huu ndio mwisho wa somo hili la ubatili mtupu. Ubatili mtupu. Mambo yote ya kidunia ni ubatili na kujilisha upepo. Somo hili linaishia hapa. Sasa kama kuna mtu unataka kuyadharau mambo ya dunia, udharau tamaa za mwili, tamaa za macho, ili umrudie Mungu, basi taenda kukuombea na takuongoza sala ya toba. Basi mahali popote ulipo unaponisikia, unahitaji kutubu kweli kweli, kujikana, kuacha mambo yote ya dunia, tamaa za kidunia. Basi mahali popote ulipo utarudia maneno haya. Rudia maneno haya kutoka ndani ya moyo wako, kwa kumaanisha ni toba, ni toba, ni toba, yani kutubu. Kutubu ni kuacha. Ulikuwa mzinzi, unaacha uzinzi. Unaporudia maneno haya umaanishe. Basi mahali popote ulipo, fumba macho yako, weka mikono yako juu, ni kuongoze sala ya toba. Sema: Baba wa mbinguni, nimeisikia sauti yako. Bwana Yesu Kristo, ninakuamini ya kwamba ulikufa msalabani ili mimi niokolewe, na siku ya tatu ukafufuka. Ninakuamini Bwana Yesu ya kwamba ulipaa mbinguni kuniandalia makao ya milele. Ninakuamini Bwana Yesu ya kwamba utarudi kunichukua ili niende mbinguni kurithi uzima wa milele. Ninakupokea kwa upya Bwana Yesu ndani ya moyo wangu. Uwe Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yangu. Bwana Yesu Kristo, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Bwana Yesu Kristo, ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu Cha hukumu. Uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Amina. Mungu akubariki sana. Basi somo hili kwa neema ya Yesu Kristo, Roho Mtakatifu ametufundisha. Basi nikuombee, na hii ndiyo sehemu ya mwisho ya somo hili. Sehemu hii ya saba ni ya mwisho. Basi Mungu akubariki sana. Ninaomba pia kama hujapata neema ya kufuatilia somo la kwanza, la pili, sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano na ya sita, fuatilia. Nafuatilia pia hii sehemu ya saba kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii sehemu ya saba. Hii ndiyo sehemu ya mwisho ya somo hili. Mungu akubariki sana. Neema ya Roho Mtakatifu, neema ya wokovu iwe juu yako milele na milele. Pate neema ya kwenda mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Amina. Nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa kuwafundisha watu hawa. Pokea sifa na utukufu Bwana Yesu Kristo, kwa maana unaweza yote. Bwana Yesu Kristo, wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye msaada wetu. Wewe ni Baba wa milele, wewe ni mfariji wetu, wewe ni mshauri wa ajabu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwokozi wa maisha yetu. Roho Mtakatifu, ninakutukuza. Wewe ni Mungu mkuu na mwokozi wa maisha yetu. Pokea sifa na utukufu Bwana Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu. Ninakutukuza. Ninakuabudu Bwana Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu Bwana Yesu Kristo, kwa maana unaweza yote. Katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa neema yako Bwana Yesu Kristo. Ninaweka muhuri wa Roho Mtakatifu ndani ya moyo, ndani ya nafsi, ndani ya roho ya kila mmoja aliyepokea neno hili. Iwe ishara ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru. Ninaomba Bwana Yesu, kila aliyesikia ujumbe huu asipotee hata mmoja, bali wote wafikirie toba, wote wapate neema ya kwenda mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina. Yesu Kristo akubariki sana. Tumemaliza kipindi chetu katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neema yako. Nakushukuru kwa kuwaokoa watu hawa. Ninakushukuru kwa kuwaokoa. Ninakushukuru kwa kuwatakasa. Ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa kuwakomboa. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, ninaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amina.